Huyu nilikwambia ni mtu kidogo. Hata siwezi simama. Kama ako na nguvu hawezi. Tuone nguvu zake.
Mimi nashukuru Mungu.
HK.
Daktari.
Kwanza huyu
Daktari ametoka mbio.
Kuja hapa. HK.
Daktari ametoka mbio.
Toka wapi?
Mwenye ameumba hii nchi zote.
Wewe ndio.
Kila kitu ni kwangu. Kila kitu ni Eh?
Huyu pastor ambaye ni fake alikuwa anapata mawaidha kwako. Huyu ambaye ni mshirika wa wa nguvu za ya nguvu za kishetani.
Watu wako wamelala chini, si waamke kama ni Mungu.
Watamka.
Waamke kwa jina gani?
Watamka.
Usicheze na Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Mimi ni mwanga.
Watamka. Utaona sahi.
Usicheze na jina la Mungu.
Wacha uone.
Hakuna mwenye ataamka hata ujaribu.
Ndio, wapi?
Haya, daktari ameamsha mtu wake.
Sasa ni nani?
Amewaamsha.
Daktari, hao ni watu wake.
Nani Mwenyezi Mungu? Nani Mwenyezi Mungu?
Nimekuambia usicheze na Mwenyezi Mungu.
Naona hawa sai.
Ndio.
Inakuwaje watu wa nguvu, watu wa power, natumai mko fresh kabisa. Karibu tena ndani ya media hii ya HK nami HK mwenyewe, yaani mimi ndio HK. Watu wangu, niko na Daktari Mwanga na sitaki kuongea mengi. Daktari, Salama sana daktari.
Jambo, habari. Ndio.
Karibu sana.
Nashukuru Mungu.
Yes.
Na pia napenda mafans for support na love yao.
Asante sana daktari, tunashukuru.
Ya, nawapenda ndio.
Mimi napenda sana venye wewe unajua ukiwa around mambo inakuanga imenyooka.
Ndio. Mambo inaenda sabamba.
Na daktari, kuna uoga fulani watu wako nayo.
Ndio.
Kumekuja mtu anajiita Mungu.
Ndio.
Daktari, ni Mungu ama ni mtu?
Huyo ni mtu lakini anajifanya Mungu. Kwa hivyo ni miungu na sasa ni siku za mwisho.
Hawa ndio wale walikuwa wanasema kwa Biblia gods.
Ya miungu siku za mwisho. Huyo jamaa ambaye unaona jamaa mrefu. Huyo jamaa ambaye ni mrefu amekuwa kona kanisa na Ya amekuwa akikono watu akisema yeye ndio Mungu wao, Mungu ambaye anawafanyia miujiza, lakini ni ushetani, ni utapeli.
Kuna kanisa?
Kwa hivyo ukimpatia pesa anakula. Akona wafuasi wengi sana katika dhehebu yake, dhehebu ambao ni ushetani.
Daktari, ni Mkenya, ni Mtanzania ama anatoka ama ako duniani kote, ako kila mahali?
Ako kila pahali, ako na mashirika na makanisa zake za ushetani, lakini ametoka nchi ambayo ni Rwanda.
Ametoka Rwanda.
Yeah, ni mkimbizi wa Rwanda.
Anafanya shughuli zote hizo.
Yeah, ndio, ni mkimbizi wa Rwanda. Kwa hivyo kazi yake ni unatoa sadaka na kwa hiyo sadaka anakula yote akikudanganya. Kwa hivyo watu wengi sana amechukua pesa zao akiwapatia imani na spirit na kiroho za uchawi ya kuambia wamwabudu, wanampigia magoti na pia yeye ndio mwanzilishi hiyo kanisa yake ya kunje kinyume nyume, ambaye pia ule pastor, ule mwanamke ambaye ni Mama Masi, ule mwenye alikuwa amejifanya ni nabii, yani pastor ambaye ni fake, yeye pia alikuwa anapata masharti kwake. Kwa hivyo yeye ndiyo Mungu wake na wafuasi akina Baraza ambaye wamekuwa wakichukua mali ya Masi. Kwa hivyo hapo ndio walikuwa wanatoa nguvu na huyo mtu hakuna nguvu ako nayo, ni ushetani na uchawi kasumba yake, na iwezi ndamfinya ndamsiaga. Kwa hivyo hawezi. Imani yote tunapata kwa Mwenyezi Si miungu.
Kwa Mwenyezi Mungu. Karibuni sana. Yes, Mercy. Take this one. Your mom. Takaa hii side. Yeah, so watu wangu, we've been joined by Mercy and her mom. Mambo vipi?
Poa sana.
Uko fine?
Yeah.
Alright, kwaje?
Niko salama.
Unakaa na wasiwasi? Ya nini?
Eh, kuna kitu inanisumbua.
Nini hiyo?
Ingekuwa tu niko sawa, but kuna maneno Mercy aliniambia ati kuhusu ule Mungu wa Kinyasa alikuja kwa Mercy. Sasa sikujua ni nini ilikuwa inaendelea. Sasa sikushikanisha penye Mercy alikuwa ananielezea. Sasa nimejileta mimi mwenyewe nijue where was the problem na nini ilikuwa inaendelea.
Irene. Irene, Mambo namna gani?
Niko salama.
Hakuna Mungu wa kinyasa. Mungu ni moja na Mungu ako juu mbinguni. Huyu ni binadamu. Huyu ni mshirikina. Huyu ni mtu fake. Huyu hakuna kitu. Nitamfagia. Kwa hivyo kuna usimuite Mungu. Hata Biblia imesema kuna Mungu tu mmoja ambaye ako juu mbinguni, pia mimi niko chini yake. Kwa hivyo usidanganywe. Siku za mwisho imeandikwa katika Biblia, watajitokeza na unawaona. Yeah.
Masi, sijui kama umenishika.
Yaani
Ya au usiite mtu ati muite mtu mrefu. Wewe umeona akiwa mrefu
Hapana.
anakaaje? Ni mrefu?
Is it dwarf? No.
Hapana, mwite mtu mrefu. Ya, ya.
Aitwa mtu mrefu.
Na atakuja hapa, utaona sarakasi hapa.
Daktari uko na vituko. Atakuja tena hapa?
Anataka kuja kutisha, lakini mimi si wa kutishwa.
Daktari.
Ya,
Kwani anaweza fufua mtu?
ni hiyo, kuna vitu ambazo anaenda kufanya kichakani ambaye anapata nguvu na nyoka, ako na damu ya nyoka. Kwa hivyo kupitia ile uchawi anapata tu nguvu ambayo wanamwabudu, lakini nitamkanyaga na hakuna kitu yani, ya nitampuliza apotee. Yeye ni kufinish, kumaliza kabisa, kufinish, kumalo, hakuna kitu, kitu kidogo, kuna kitu hapo ya.
Kumalo.
Tumeona mambo mengi hata ya hata uliona ule mwanamke ambaye alikunyang'anya bwana, huyu mwanamke ambaye amekuwa akichukua nyumba za Masi ya huo mchawi.
Acha niende director wangu anasema ni director ananiita huko nyuma daktari.
Unakumbuka nimemwadhibu, sijamwadhibu Masi?
Umemwadhibu.
Ya, alikuwa anajifanya kama mfalani queen, alikuwa wanajiita na Kiswahili queen ni nini na Kiswahili? Malkia.
Mfalme.
Malkia.
Ya, malkia juu ni mwanamke, lakini amefika mwisho, nyumba ya Masi imerudi. Kwa hivyo kwa ile mamlaka nimepewa na Mwenyezi Mungu, mi kazi yangu ni kuokoa watu, na mi nafuata Mungu na nafuata haki.
We.
Kazi yangu ni haki na kusaidia watu wa Mungu.
We.
Kwa hivyo msiogope, msitishwe.
Ilikuwa imenishtua sana.
Mwanga ya daktari yako hapa ya, ndio hiyo ndio kazi yangu, kuwasaidia.
Okay. Sawa, utatusaidia. Utusaidie.
Na ndio msije
Ashatusaidia, documents zangu zimerudi.
Haya, simerudi.
ya vitu zote zake zimerudi ya, ndio.
Mimi bado si, unajua si kuelewa penye Mercy alikuwa ananielezea.
Oh, pia ndio
Sasa nimekuja kujua kama ni ukweli ama ni nini ilikuwa inaendelea.
na acha nikwambie Masi, nikikufanyia kazi kuna nguvu ambazo zilikuwa zinapigana na nguvu zangu, kumbe ni zako kama mtu karifu ya, nilikuwa narudisha na anapokonya, lakini nguvu zangu ziko juu,
Yes.
Okay.
Za Mwenyezi Mungu.
nikammalizia ya nguvu ambayo nimepewa, mamlaka nimepewa, na nashukuru Mungu kwa uwezo. Alikuwa nikirudisha vitu anajaribu kuvuta, lakini zake ni za kichawi, lakini nikamshinda.
We.
Kwa hivyo hakuna kitu hapo ya, atakuja hapa na sarakasi na
Tumeshukuru. Kama zilirudi tumeshukuru.
nitampiga teke moja leo, nimpige teke nisimpige?
We.
Mpige,
Ya, sitaki ya mchezo
Hata nilikuwa
amenihangaisha sana.
ya leo nilisema leo ni fire, leo ni danger, sijakuja kucheka, kuja kumaliza kila kitu ya.
nimestuka sana. We.
Watu wamekuwa wakisema Daktari Mwanga unafanya pole pole, nimekuwa na kazi mingi, lakini ya Masi nataka nimalize, apate mali yake, aishi na
We.
Amen.
amani ya.
Hata mimi nilikuwa nimestuka sana.
Nimefurahia.
Nilikuwa nimestuka sana.
Ndio, asante sana ya.
Juu nilishangaa Mercy ananiambia Mungu wa Kinyasa amekuja, ameleta tena maroho kwa Mercy ama
Hapana, kuna kitu ya, huyo ni mshirikina tu ya, na uchawi mingi ya, kuna kitu hapo, ni kitu kidogo.
nimshikie.
Hizo nguvu zake naziharibu, nimalize ya, nakemea katika jina la Yesu Kristo ashindwe.
Inafaa siharibiwe. Na mimi nashukuru daktari kwa maana umesaidia msichana wangu Mercy.
Ndio,
Na hata mi nimeshukuru.
Ameteseka, ameteseka sana.
asante sana Masi ya.
Ameteseka.
Kuhusu usagaji, hiyo sitaingililia, hiyo ni maisha yake.
Hiyo ni maisha yake.
Ujue nchi iko na sheria na kila mtu ako na mambo yake.
Ako na mambo yake.
Kwa hivyo kazi ilikuwa ni kumsaidia na mali yake. Kwa hivyo akiendelea na usagaji, none of my, sema none of my business.
None of your business.
Ya, akienda na mwanaume, none of my business.
Yes.
Pande ya hisia, jinsia, hiyo ni yake, mimi si yuko huko bora ya.
Hiyo ni yake. Na ni amejichagulia.
Kwa hivyo mimi sibagui mtu ya, ndio. Kwa hivyo hata mimi nashukuru Mungu sana, ndio, ndio.
Karibu sana. Kuna wageni hapa ama ni nini?
Nini inaendelea hapa? Nini inaendelea hapa?
Hawa wametoka wapi?
Unakujanga na hiyo swali kila time. Nini naendelea hapa?
Eh? Nini inaendelea hapa Masi?
Kwani Mungu ako?
Huoni tukiongea?
Wewe ndio umeniambia kuna Mungu hapa, ako wapi?
Wewe natarajia Mungu ako hapa.
Mbona simuoni?
Kwani pia we ni Mungu wako?
Mungu wa
Wamechanganyikiwa
Ni Mungu wake pia?
kinyasa ako hapa.
Wamechanganyikiwa.
yeah.
Mungu wa kinyasa ako hapa.
Huyu amechanganyikiwa.
Hayuko huko nyuma.
Kwani uko wapi?
Kwani mnatafuta nini?
Si huyu ndiye ametuambia.
Ai, Nancy, si umetuambia?
Kwani ni kama anatudanganya.
Umetuambia Mungu ako hapa.
Ni kama bado hajafika. Si nilikwambia huyu hata ananga akili mzuri.
Ah,
Kwani huyu Mungu ako wapi?
Wamepotezwa, wanamtafuta.
simu yako.
Na hawamuoni.
Hebu angalia huko nyuma vizuri.
Kwani Mungu wenu anafaa kukaa nyuma yetu? Wenyewe anaweza tosha.
Wamekorogwa Masi.
Yeah.
Hii ni kukorogwa. Yaani hawa badala wakuje ni waokoe, bado wako kwa giza. Hii ni giza, wamekorogwa.
Mbona sasa
Wamekorogwa.
Kwa njia ni kama amechelewa kwa jam.
Ako wapi?
Sasa mnatuuliza sisi mahali yako.
Nashangaa.
Sisi tunajua.
Hajakuja. Sasa nyinyi
Sisi hatujui.
Kama ako na uwezo.
Hebu achana na mimi unaguza.
Sasa unatuuliza sisi tutajuaje?
Nafaa kumuona wapi? Nafaa kuwa Mbona amekuja kumtafuta hapa?
Huyo Mungu wenu sisi
Acheni ni waokoe.
Ulimjulia wapi?
Hawa watu wamekorogwa sana. Wamekorogwa sana. Sasa hawa ndio wafuasi wake. Ya, hawana chochote. Kwa hivyo wanabishana. Wanashindwa, kwani ako kamtu akana nguvu yote, kwa sababu aka kamtu kalikuwa kamesema katawapatia nguvu ya kushika hizo manyumba, lakini sasa hawana kitu. Huyu mtu ambaye anaitwa Baraza, nyumba ambazo amebakisha ni nyumba za wazungu, na pia hawa wakinitafuta ndazirudisha.
Hebu achana Mungu ako mbinguni, unaniuliza Mungu yupi?
Masi, nyumba ambazo wamebakisha ni nyumba za wazungu.
Wameiwaibia bado.
Ya. Wakinitafuta ndawasaidia.
Au wazungu.
Huyu aende mjengo, aende, hii mwili ni ya mjengo,
Aende afanye
Unasema nini?
aende afanye kazi, aende afanye kazi,
Nini inaendelea hapa?
Sio kuslay akitafuta mali za watu.
Mjengo inafanya
akitafuta watu.
Mjengo ni ya nini?
Nasema kijana, uende kazi.
Nani aende
Hizo nyumba ambazo umebakisha ndazichukua, uende mjengo.
Huyo anakaa kufanya
Hii mwili iende ibebe simiti.
Ni Burundi.
Simiti kweli.
Yeah, mwende mjengo.
Hebu niangalie.
Na mbona unahangaika kama uko nje?
Niangalie.
Yeah.
Mimi nakaa mzungu.
Huyu msichana mwingine ako nyuma yake, aende auze kilabu.
Nani huyo?
Huyu
Mimi nakaa klabu ukiniangalia. Hey.
Klabu gani?
Aende auze kilabu ama auze njugu.
Sikiliza tu vile daktari anasema.
Unaona, acha nikwambie Masi, unaona,
Huyu nani huyu?
Sasa hii huyu ni nani na wewe ndiye amekusaidia pale?
Amesaidia nani?
Unajua wameamshwa na huyo mtu mrefu.
Nimekuja kuona Mungu, sijakuja
Yeah.
Nataka kuona Mungu.
kusikia mambo yao.
Mimi nashangaa hawa.
Ako wapi? Ati mimi nakaa kufanya kazi ya klabu.
Mungu mgani?
Mungu ako wapi na mambo ya klabu hata
Nataka Mungu.
Masi.
bado unakaa.
Kwani na anaona anakaa club.
Acha kuwapatia ile tu attention.
Eh? Huyu anakaa club.
Unaona, kuna watu ambaye wako nje ya nchi.
Kwani wenye wanafanya kazi kwa club si watu?
Huyu anakaa club.
Masi, Masi, kuna watu ambao wanatuangalia wako nje ya nchi. Hao watu walale. Naweza wao watu wameenda nje kutafuta na wanafanya kazi, wanachoka. Alafu unapata mtu hapo wanakuja kuibia watu hawa.
Kazi ni wizi.
Kazi ni wizi bila breki. Kazi yao ni kunyanyasa watu.
Ah, yuko
Mali ambayo umetafuta na jasho lako, ala wanakuja wanataka kuchukua mali yako cha nguvu.
Hayuko hapo.
Hebu songa hivi niangalie Mungu wangu.
Wewe hebu achana na mimi.
Kidogo.
Hebu acha.
Hebu songa.
Kwani amewekwa kwa miguu yangu?
Wamechanganyikiwa, wamechanganyikiwa,
Ako wapi?
Mungu wake, wewe Mungu ako wapi?
Wamechanganyikiwa, wajielewi.
Kwani aliwaambia nyinyi aliwaambia mnawapata mnampata wapi?
Amuelewi.
Tukutane.
Ah, ndo huyo.
Aya.
Ah,
Ah. Ah. Ndio huyo sasa. HK. HK. Nilikwambia aje bwana? Nilikwambia aje?
Daktari nimefika hapa.
Ndio huyo.
Eh, ndo huyo.
Nacheka, nacheka.
Daktari ni nani?
Ndo alikuwa anasema.
Daktari ni nani?
Yeah, ni mimi.
Ndio Mungu.
Yeah, unanichekesha.
Mimi ndio
Masi, Irene,
Yes.
HK.
Irene, anzeni kucheka.
Mambo ni live. Ndio hiyo.
Yeah,
Ndio huyo.
Nimekuja.
Hebu kama mweke ulinzi.
Nimesikia.
Ndio huyo.
Gani huyu?
Ndio huyo. Ndio huyo.
Sema ati niache kukufuata nianze kazi ya
Ndio huyo.
Masi,
Mungu, unataka kushika mikrofoni yangu?
Acha shike.
Mimi ndio Mungu.
Wacha shike. Huyu ndio Mungu.
Kila kitu hapa duniani ni yangu.
Huyu ndio Mungu.
Chenye uko nayo ni yangu.
Ndio tumekuja kukutana naye hapa.
Uzima uko nayo ni yangu.
Tuchunge. Lazima tuchunge.
Kila kitu ni yangu.
HK,
Eh?
Daktari.
Tunakuwekea ulinzi.
mimi nacheka Masi.
Yes.
Mnafaa mcheke mkiona kitu kama hii.
Eh?
Yeah, cheka.
Unacheka nini? Hapa kuna kitu ya kucheka. Hapa kuna kitu ya kucheka.
Sasa unacheka nini?
Hapa kuna kitu ya kucheka.
Masi, unafaa ucheke.
Wewe ndio umeleta huyu ili ani challenge.
Mpe pete.
Umeleta huyu. Huyu ani challenge.
Ati wafuasi wake wanampepetea.
Mimi ndio Mungu.
Ndio hiyo.
HK, hakuna Mungu ako hapa. Huyu tu ni mtu ambaye amekoroga watu.
Nani amekoroga?
Huyu ni mkora na hii dunia
Convince watu.
Nani amekoroga? Enda, nani amekoroga?
Huyu daktari kila wakati anakuanga na madhara.
Daktari alifanya nini hapa?
Hizi ni zangu. Wewe hebu sema yako.
Kanisa zote.
Hao wafuasi wote wao ni wangu.
Ndio.
Yeah.
Wapi wafuasi wako?
Ndio.
Mimi natambua Mungu ambaye aliye juu.
Ndio. Ndio hiyo.
Hakuna binadamu anafanya kitu Mungu.
Ay, wewe uko na nguvu Uko na nguvu.
Huyo ako na nguvu.
Mimi Mungu wangu ako juu.
Alituamsha.
Kitu kingine kama mimi nilikuja, hao wote walilala.
Na mimi kazi yangu Ndio.
Ndio hiyo.
Walilala.
Yeah.
Ndio hiyo.
Ni mimi ndio niliweza kuamsha hawa.
Ndio hiyo.
Acha nikuulize
Wewe uliweza.
Ndio hiyo.
Wewe uliweza.
Haleluya.
Wewe uliweza.
Ndio hiyo.
Sasa mimi naomba nataka usaidizi
Ni swali moja tu.
Ndio
wako.
HK.
sina Mungu wetu.
Nataka tusaidie.
HK, Masi,
Nataka tusaidie.
Usaidizi.
nataka ule HK.
Tusaidie. Alafu wow, mali yangu imeenda.
Huyu anafanya nini?
Huyu nani? Huyu nani?
Unamjuaje?
Ameingia Mase.
Hapa ni siku za mwisho.
Huyu mama.
HK. Unajua huyu? Eh, huyu ndio anataka nipiganie mali zangu.
Namtumanga hapa duniani na huyu ndio namtumanga kila pahali.
Okay.
Na mnalalanga naye.
Na bado anakuaminia.
Ulala naye wapi?
Juu natenda.
Ndio hiyo.
Ndio.
Ni Mwenyezi Mungu ambaye anatenda.
HK.
Si hivi hivi.
HK.
HK, huyu ndo nilikuwa nasema
HK.
Nini nimepotea?
Oh, ni huyu.
HK. HK, mali yangu imeenda ndio namuelezea.
Ni nini imeenda?
Muelezee.
Ndio mumeanzaje kuenda kwa huyu? Ifaa mniulize mimi ndio
Wewe tumeona
Wewe, mimi ndo nimemuonyesha.
niwapitishe muende hapo.
Eh, nimeonyesha.
Na wewe ulimjua
Ukipata amri ifaa mnielezee mimi ndio nipitie niwapitishe
Nisaidie tu tafadhali.
Na tulimjua
kwake. Mna nuru gani ya kwenda kwake nyinyi?
Hapana, si tuko sawa.
Mimi nilikuwa na deal na yeye.
Ah, watu wamepita mamlaka.
Mali zangu.
Nataka unisaidie.
Ifaa wapitie kwangu ndio mimi niwaelekeze mwelekeo.
Hapana.
Sasa unaona amevuka mpaka wao wenyewe anaenda direct.
Sasa Wacha niongee.
Haifanyiki hivyo.
Tafadhali tusaidie.
Wacha niongee.
Tusaidie tafadhali.
Nimekuja na nimekasirika zaidi.
Saidie.
Juu huyu ni mfuasi wangu na ni mkuu.
Saidie. Yes. Ndio. Ndio.
Nilimpea msharti sharti yote afuate, hakufanya.
Ndio. Ndio.
Ni nini hiyo ulikuja nayo ya kutingiza hivi?
Sema.
Mkubwa, hata hiyo vitu yenye nilikuwa nayo ilipotea.
Ulichukua na mimi sikujua. Ilipotea wapi?
Sasa hata sielewi penye zilipotelea. Nilikuwa nazo kweli.
Ndio maana sasa unaona hawa wanatufinya hivi hivi.
Ndo mimi, achana na yeye, ndo mimi.
Ndio. Mali yangu imepotea juu ya kumwamini.
Sasa tufanyaje?
Ah, watu wametufinya sana mkubwa.
Ah, niko hapa sasa.
Ndio kwa maana tumetaka ukuje utusaidie juu mali zetu hata zimeenda karibu zote.
Nimesaa kuja. Mali zako zote itarudi.
Umefanya vizuri kukuja.
Nikuulize.
Na nilikuwa
Niko na swali HK. Niko na swali. Mbona mali yangu imeenda, nilikuwa tumekuamini wewe.
Mungu sasa wa kurejesha hizo mali ndio huyu amefika.
Wewe
Na niliwaambia kila wakati, nilikuwa nawaambia ile wakati twende kwa mlima tufunge.
Ndio Ndio tumetafuta wewe, tumeona Wewe tumeona utusaidie.
Huyu ndio Mungu mwenye alikuwa anaambia twende tufunge. Hamsikii.
Tuambie tu kweli.
HK.
Huyu ndio anatusaidia.
Hawa watu wananikasirisha.
Eh? Huyu ndio tunaamini.
Wananikasirisha hata.
Huyu ndio tunaamini.
Ndo kusema, ndo bingwa.
Huyu ndio kusema. Huyu ndio kusema.
Na nilikuwa nawaambia Mungu wa Kinyasa ndio huyu.
Leo mtajua mjui.
Hebu simama.
Leo mtamuona.
Basi.
Kama wewe ndio
Leo mtajua mjui.
Huyu ndio Mungu wa Kinyasa sasa.
Mali yangu inarudi.
Mali lazima ikuje.
Mali yangu
Sema ni gani wamechukua?
Niliwaambia.
Wamechukua nyumba yangu ya Kileleshwa na Parklands.
Oh.
Lazima zirudi.
Na wewe?
Zitarudi.
Na wewe?
Mimi hata wananiangalia.
Mimi wamechukua nini logbook yangu.
Na wewe?
Lazima zirudi.
Mimi nyumba yangu imeenda.
Lazima zirudi.
Zimeenda nyumba mbili, nimebaki na nyumba moja.
Haya yote ilifanyika juu nilikuwa mbali.
Ndio.
Mungu wa Kinyasa na nilikuwa nakuomba
Na huyu pia mkuu wangu
Ndio.
kila wakati jameni.
Ndio.
Hakusikia masharti.
Ndio.
Sasa hiyo ndio shida.
Ndio.
Mungu anasikia.
Huyu tuliachana eh.
Juu sasa niko hapa.
Tuliachana
Huyu ndo kusema.
Kila kitu
Basi mali yetu inarudi.
Elekeza kumleta nyumba mnamjulia
Juu sasa niko hapa. Kila kitu itarudi.
HK, huyu ndo kusema.
Wewe mbona unashinda umeniita si usikize Mungu wako.
Mali zetu zinarudi. Wewe ndio umechukua mali yangu.
Kunisumbua
Ukiwa na huyu mjinga hapa.
Huyu daktari wenu si kitu.
Daktari hapa.
Si wewe mwenyewe, ona ni yeye mwenyewe alizileta.
Mali yangu inarudi.
Wachana na Masi bwana.
Achana na Masi, Masi atakusaidia.
Mali yangu inarudi.
Huyu ndo
Ah, si ndio nataka kuwaambia wajipange. Mali yangu inarudi.
Mase, Mase.
Mali yangu inarudi.
Wewe nyamaza.
Saidia.
Juu sasa niko hapa.
Mali yangu itarudi. HK. Mali yangu inarudi.
Mungu
Ndio huyu ndiye atadili na nyinyi.
Mimi sipendi venye hao watu wanawika mbele yako daktari.
Huyu ndiye atadili na nyinyi.
Ndo kusema.
Haya.
Mimi hata sikuwa najua wewe ndo Mungu.
HK.
Dina. Dina eh.
HK.
Mjinga huyu.
Wacha aonyeshe power.
Haya, ndio hiyo. Sasa
Wewe umefanya vitu zako.
ndio hiyo. Hakuna
Mungu wetu.
Mungu nini?
Ndio hiyo. HK.
Nini inaendelea hapa? Nini inaendelea?
Watu wako
HK.
Nini inaendelea hapa?
wanapigwa ukiwa.
HK inasema hivi.
Nini inaendelea hapa? Daktari, ni nani?
Huyu mtu siwezi kuaddress hata siwezi simama.
Unanipima na nguvu. Wewe ni nani?
Siwezi simama.
Hebu simama.
Siwezi simama.
Daktari.
Na kuaddress kama nimekaa. HK. Irene.
Wewe umeenda side gani?
Watu wako wanakuita. Watu wako wanakuita.
HK.
Daktari.
Huyu nilikwambia ni mtu kidogo. Hata siwezi simama. Kama ako na nguvu hawezi.
Tuone nguvu zake.
Mimi nashukuru tu Mungu.
HK.
Daktari.
Ya kwanza huyu.
Daktari ametoka mbio.
Kwani ulikuwa unataka kumchapa?
Kuja hapa. HK.
Daktari ametoka mbio.
HK. Kwanza huyu alinitesa. HK.
Daktari.
HK. HK.
Daktari.
Huyu alinitesa sana. HK.
Hey, daktari.
HK.
Daktari.
Huyu wewe shika huyo. Wewe asiende. Yeah.
Daktari leo wapea adhabu.
Huyu alinitesa. Makaa shende katikati ya.
Mungu saidie.
Daktari. Waamsha waone Mungu wao hayuko. Haya, ati Mungu ako wapi? Daktari ameenda mbio. Daktari.
HK.
Daktari. Daktari sijawahi hii. Leo umefanya kitu kingine daktari. Wa! Ai, daktari. Ai, daktari.
HK.
Daktari.
Iko wapi ile kibango kyangu kia hatari?
Ulikuwa umeweka wapi daktari? Acha nikutafutie.
Yeah.
Ulikuwa umeweka wapi?
Ndio hiyo, nilete kibango yangu.
Sawa daktari.
Ah, nilikwambia mcheke basi. Nilikwambia ucheke. Hakuna kitu hapo. Nilikwambia tunaabudu Mungu aliye juu mbinguni.
Yeah.
Yeah. Na huyo Mungu ndio anatupatia neema na kibali kupitia fimbo yangu ile upako ambayo niko nayo. Kwa hivyo hawa watu wa dunia, asante sana HK.
Yes, daktari.
Nawaambia leo ni hatari, danger.
Daktari nimependa.
Yeah.
Daktari umechukua slippers ukatandika watu kama
Nilikuambia HK, sijakuja kucheka.
Daktari Mungu ametoka mbio.
Hizi ndio. Huyo mtu ametoroka hajatoroka?
Ametoroka mbio.
Na pia namfuata, namalizana na yeye ya mchana peupe. Huyu ni mtu mdogo sana, na nilikwambia hata siwezi muaddress kama nimesimama kwa sababu simuheshimu.
Daktari ulisimama ukachukua slipper.
Yeah. Kwanza huyu mwanamke amenihangaisha sana. Huyu mwanamke amesumbua Mercy sana.
Ya sana.
Kwa hivyo lazima ningemchapa ya makalio. Huyu mwanamke hata ndamuongezea na bado ndamshika. Nimekuwa nikifanyia Mercy kazi, wanapimana nguvu na mimi. Lakini sasa kila mtu wameona hawana kitu yoyote. Na sisi tunaabudu Mungu aliye juu mbinguni. Ya hizi miungu watu hatuziabudu. Hizi mashetani hakuna, hawawezi. Ya kwa hivyo Mimi natenda haki na Mercy apate haki yake.
Zimeshindwa.
Ya na watu amechukua pesa mingi sana ako kama mtu.
Amekula pesa ya watu.
Ya sana sana.
Sawa, watu utawasaidia aje?
Hawa watu tutawatafuta, wakitaka kubadilika ni sawa. Unajua hata Yesu Kristo kuna watu ambao walimshinda. Ya kwa hivyo kama wataenda waende hivyo, lakini watabaki kama wana kitu. Ya nimewahakikishia hivyo.
Daktari.
Mtu afanye kazi.
Yes.
Ndio.
Daktari.
Ya.
Na mambo ya Francis umesema aje? Labda daktari, mimi sijaelewa. Hata fans wanauliza.
Ndio.
Ilikuwa kuwaje daktari Francis kumfanyia tu hivyo haraka haraka ameenda?
Ya, hiyo ni kazi ambaye nimepatiwa.
Ama sifai kuuliza daktari.
Kazi imekuwa mingi na niliamua kuokoa Francis. Na
So uliona alikuwa so daktari, hata kama mtu amfanya makosa na akuwa ako genuine, si makosa yake unaweza msaidia.
Yeah, akikubali. Ya, naweza msaidia na nimsamehe na pia amesamehewa na Mercy.
Daktari, mimi nataka kwenda, nataka kuona nikienda airport nikimpeleka mimi. Mercy tutaenda.
Yeah.
Haina shida.
Hata mi naweza mpeleka aende.
Tunataka tuende airport. Tuone akienda, daktari.
Aende atafute pesa.
Ndio. Nimesema na narudia, hiyo kitu itakuwa live na mafans wetu wataona 100%.
Daktari. Sasa daktari, niko na one request.
Hakuna mchezo hapa. Ndio.
Akishaenda huko si utamfanyia akuwe na nafasi kubwa ndio hata aweze kusaidia pia wengine wakienda waweza kaa kwake siku kadhaa hivyo.
Yeah, kwa hivyo akienda
But kama daktari nakupeleka pia pole.
Ndo RHK.
Najaribu kuongea on behalf of my fans.
Simamia hapo. Hiyo nishajua swali yako.
Yes, daktari. Yes.
Francis akienda huko ng'ambo atafungua njia na kutakuwa na chance ya watu wakitaka kwenda wanaenda wakipitia kwangu na atawa host. Kwa hivyo Ya wapate makazi na akifika akiwa tutafanya hata video na aonyeshe watu pale ya na watu najua watafurahia mafans wetu Na tunawapenda sana.
Atakuwa anakaa na wao. Yuko wapi. Yes, daktari.
Wafinye kidude cha subscribe.
Subscribe.
Mambo ni mingi.
Watu wangu, subscribe, like, comment and share. Daktari akisema si mnajua hata nyinyi mnafaa kunisupport watu wangu.
Ndio.
Tuko 8700 and something.
Ndio.
Tunaomba tufike 10,000, tufike 100,000. Tuone ni nini ingine tunaweza fanya.
Ndio.
Unajua hatuwezi unlock our ability kama tuko wachache. Lazima tu team up tukue wengi ndio tujue kumbe tunaweza fanya nini kama HK. Si ndio?
Yeah.
Yeah.
Na inawezekana.
So, Inawezekana.
Yeah. Believe.
Yes.
Inawezekana na tunaaminia. Yeah.
Sawa daktari.
Asante.
Watu wangu nawapenda sana. Cha umuhimu ni kwamba Mercy anapata haki yake na watu wanapata justice. Unataka justice? 0723 815 131. That is the only number. Talk to me directly. Nipigie kwenye WhatsApp, nipigie kwenye Imo au nipigie normal call.
Nikimalizia, Never give up.
Yes, daktari. Never give up.
Yeah.
Always send yourself. Daktari, kujituma. Always send yourself.
Wajitume.
Watu wajitume.
Yeah.
Sawa daktari.
Ipo siku.
Ipo siku. Daktari, microphone na life saver.
Hatari.
Hatari sana. Watu wangu nawapenda sana. Subscribe, like, comment and share. Niambie comment section wewe umeona nini na unasemaje. Mercy yako hapa. She's so humble. Ni mtu wa kwanza nimefanya naye kazi bila matata. We've always been doing this. Tunasonga vizuri kwa sababu Mercy is never fighting. Mercy is always calm. Anangoja mambo iende venye inafaa kuenda. Don't forget to subscribe kwa sababu labda wewe ndo next. Na bado mambo ya Mercy tunafuatilia, lazima tupate every detail. Na kuhusu huyo Mungu wao wa Kinyasa, tunafaa tumkaishe chini, tumweke kwa hot pan. Daktari Mwanga atamleta tu, tusikuwe na wasiwasi. Going forward tuko na doc.
After ametoka mbio.
After ametoka mbio alienda wapi na kufanya nini? Tutamfuata huko.
Yeah.
Watu wangu nawapenda sana. Subscribe, like, comment and share. Tupatane the next video. Yeah. Mercy, ambia watu subscribe.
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 Subscribe. Bye bye for now.